Ruthi, kwanza karibu sana katika mkutano wetu. Tumeweka mkutano wa wazi. Lengo letu sisi ni kufundishana maneno ya Mwenyezi Mungu. Hatuko hapa kumkejeli mtu na dini yake ama kumtukana mtu ama kuongea na mtu maneno mabaya. Hapana, hapa ni kufundishana maneno ya Mwenyezi Mungu kwa amani na usalama kabisa. Sawa dadangu? Sijui dadangu Lucy, uko na swali la kutuuliza?
Hamna.
Huna swali? Sasa hebu niambie, uko na yepi mazuri?
Nizuri kwamba ni
Yaani kile unahisi katika moyo wako ni nini? Unataka kuwa Muislamu? Takbir! Sasa dada Lucy, mimi nataka kupeleleza kidogo, nini kimekuvutia katika Uislamu?
Islamu nimeona ni dini ya ukweli.
Hebu kwanza kabla uendelee, dada Lucy, hebu mtu apeane kipaza sauti pale nyuma. Basi hiyo shayari mwanzo mwisho na koti yako hiyo, mashallah.
Ninayo
Anasema Uislamu ndio dini nzuri.
ndiyo dini ya kweli
Tena dini hii dadangu iko na ridhaa ya yule aliyeumba mbingu na ardhi.
na
Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 3. Tumalize hapo alafu tushuke, twende.
nishatua. Inasema hivi bismillahir rahmanir rahim.
Ndio, asante.
Inasema leo nimekukamilishieni dini yenu
Aha, ndio. Mungu anasema leo ametukamilishia dini yetu. Ndio.
na kukutimizieni neema yangu juu yenu
Mungu anasema ametimiza neema yake juu yetu sisi Waislamu. Maliza.
na nimekupendeleeni
Mungu sasa anakuja anatoa upendeleo kwamba mimi nimekupendeleeni nini?
Uislamu
Aha, ndio.
uwe dini yenu.
Takbir! Hii ni pango la Mwenyezi Mungu. Mpe dada sasa. Hii Mungu ametupatia upendeleo. Sasa leo umeamua kujiunga na Uislamu. Asante sana dadangu. Sasa Uislamu ni kutamka maneno tu. Utatamka maneno nyuma yangu, kisha baada ya maneno utachagua jina. Wewe sasa umekwisha kuwa Muislamu. Sawa dadangu? Sema bismi lahi rahmani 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 rahim.
Rahmani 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 Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Maneno hayo dada umetamka kwa lugha safi, lugha laini, lugha fasaha, lugha aliyoteremshiwa nayo Qur'ani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunaeleza katika lugha zetu za humu duniani ili uweze kufahamu dada umetamka nini. Sema nakiri kwa moyo
Lakini kwa moyo
na kutamka kwa ulimi wangu
na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
kuabudiwa kwa haki isipokuwa tu Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini ya haki,
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini ya haki, dini ya
dini ya Uislamu. Dada yangu, kwa maneno hayo tayari umekwisha kuwa Muislamu. Maneno haya ni machache kwa kuyatamka, na maneno haya hauwezi kuyalinganisha uzito wake na mbingu na ardhi, kwa sababu ndugu zangu, maneno haya ni herufi 24 yametamka dada. Haya maneno aliyotamka ni herufi 24, na dunia leo ingekubali kuzitamka herufi hizi, basi watu wangeishi maisha salama hapa duniani na kesho akhera. 62 aya yake ya pili, kitabu cha Isaia. Twende nimalize Maiki, yaani leo kuna kazi. 62:2 Isaia, twende.
62:2 ba.
Haya, safi. Isaya 62:2 5 inasema hivi na mataifa wataiona haki yako
Ndio. Aha. Na mataifa wataiona haki yako, dada Ruthi. Twende.
na wafalme wote watauona utukufu wako.
Na viongozi sasa Wataanza kuona utukufu wako. Subiri, yaani pale sasa unapotoka umejihifadhi, sasa umekuwa mtu mwema, umeficha maumbile yako, wataanza kumuona sasa dada Ruthi ako katika njia sawa. Maliza,
Yaani amesitirika Kiislamu.
amevaa stara, twende.
Aya safi, inazidi na kusema nawe utaitwa jina jipya.
Asante. Nawe sasa, baada ya kuwa dada Ruthi sasa kuna majina ya kufahamiana, lakini majina haya si lazima utoe katika kitambulisho nini. Jina tu ukiitwa Zainab, watu wanajua sasa huyu ni mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majina yako mengi, labda kuna jina dada Ruthi ulikuwa umelichagua kwamba nikiingia tu katika Uislamu niitwe jina hili. Kuna jina umechagua? Umechagua jina gani? Aisha. Hebu subiri dada, naye hatari. Wewe Ruthi, wewe una hatari sana, yaani umechagua Aisha. Hapa ni kitovu cha ilmu kwa wanawake. Aisha ni kitovu cha ilmu. Kwanza Aisha ni mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia baba yake Abu Bakar amejaa ilmu na akaichukua ilmu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio unaona katika mambo mengine alikuwa Bwana Mtume akiulizwa anamwambia Aisha, hapa mimi sitaendelea, nenda kwa wafundisha. Unaona bila amependeza, mashaallah. Huu ndio Uislamu. Nani mwingine anataka kusilimu? Ikiwa unataka kusilimu, ingia tu. Ukiwa mwanamume mwanamke, ingia kama unataka kusilimu. Wakati ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Nani mwingine anataka kusilimu? Yupo?
Allahu Akbar.
Kama unataka kusilimu, ingia. Dadangu Aisha, sasa kilichobakia Sheikh Ali nisaidie.
Kilichobakia dada yangu Aisha, Uislamu ni dini na Waislamu ni watu. Sawa dada yangu, fata yale dini na kuamrisha, usifate vitendo ambao Waislamu wanafanya. Sawa dada yangu, Muislamu anaweza kuwa mwongo. Sawa dada yangu, anaweza kuwa yaani mambo yake pengine hailingani na vile Qur'ani inasema. Sawa dada yangu, lakini fata vile Qur'ani inakuamrisha. Sawa dada yangu, karibu sana katika Uislamu na uko huru kwenda nyumbani. Kama kuna mtu amekuja nayo aenda naye nyumbani tu. Alafu mwalimu aliyepanda huyu ndugu yetu amelalamika sana, amesema anakuja na hapati maiki. Kwa hivyo sasa anza naye.